Katika kitengo kimoja kama cha jana, lakini leo hii kwa kila Mtanzania tunazungumzia miliki uchumi. Uchumi huu unatakiwa umilikiwe na Mtanzania mzawa. Ndio maana leo hii tunakuja hapa tuzungumze pamoja namna gani tunaweza kumiliki uchumi. Kumiliki uchumi huku kuna namna tofauti tofauti. Inawezekana wewe ni mjasiriamali, mfanyakazi wa serikali, ama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unatakiwa endelee kumiliki uchumi katika taasisi mbalimbali za nchi ama za serikali ama makampuni binafsi ambayo yanataka wewe uwe sehemu ya mmiliki ya kuwa na uchumi huo. Mgeni wangu leo tukazungumza naye namna gani ya kumiliki uchumi huu ni ndugu Ben Mahenge. Yeye ni meneja mkuu wa Mkoba Bank PLC iliyoko Mafinga, Iringa. Tutazungumza naye pamoja hapa, yeye kama mhasibu, kama mchumi, atuambie namna gani Mtanzania anaweza kumiliki uchumi. Na tuangalie uchumi, tuna uchumi upi tunazungumzia? Kuna uchumi mdogo, namna gani huyu Mtanzania kawaida, hata mama ntilie, anaweza akahakikisha kwamba akapata fursa hiyo ya kumiliki uchumi huu. Lakini hali kadhalika tuangalie namna gani, namna mbalimbali. Kulikuwa kuna ujasiriamali, ufugaji wa kuku, utengenezaji wa batiki, tumezungumzia kumiliki viwanda vidogo vidogo, vikubwa vikubwa, ufugaji hali kadhalika. Lakini leo hii tunataka kumfanya huyu ambaye ni mjasiriamali na mfugaji aweze kumiliki uchumi huu pamoja. Nimkaribisha sasa mgeni wetu kwenye studio hii tuweze kuzungumza huu uchumi tunamiliki namna gani. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Tunazungumzia leo kumiliki uchumi. Tunapozungumza kumiliki uchumi, neno uchumi peke yake inabidi tuzungumzie kwa upana kabla tujazungumzia namna gani huyu Mtanzania anaweza kumiliki uchumi. Karibu.
Asante sana. Kumiliki uchumi kuna aina nyingi kama ilivyosema.
Ndio.
Lakini pia leo tuongelee juu ya kumiliki uchumi kwa aina nyingi.
Ndio.
Tumezungumzia juu ya kumiliki uchumi kama mama ntilie, mfanya biashara. Lakini leo niombe tuongelee juu ya kumiliki uchumi kwenye mashirika, kwenye benki na vitu vingine.
Kwenye mashirika, kwenye benki.
Kumiliki uchumi kwenye mashirika ina maana kwamba wewe uwe sehemu ya lile shirika, uweze kulimiliki lile shirika. Wanaomiliki mashirika wako wengi, lakini tunataka hata mtu wa chini aweze kwa uwezo wake mdogo aweze kumiliki lile shirika. Hasa benki kwa leo ndio tutaongelea zaidi.
Leo tunajitoa kwenye benki. Nitafurahi sana siku nyingine tu tuzungumze makampuni mbalimbali kutoa elimu namna gani wanaweza kuwa sehemu ya wamiliki. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unaweza kumsikia mgeni wangu anazungumza kitu gani. Kuna makampuni makubwa ambayo yameweza kuuza hisa, yameweza kutoa hisa kwa Watanzania na wawe sehemu, lakini pia hisa hizo unaweza kuzitengenezea pesa, maana kuziuza. Unafanya vipi? Karibu.
Asante sana. Tunapozungumzia kuwa mmoja wa wamiliki wa shirika au benki, tuna maana kwamba wewe uweze kutumbukiza kile kiasi ulicho nacho kwenye umiliki wa ile shirika au benki.
Ndio. Ndio.
Hasa nimezungumzia leo kwamba tutajikita zaidi kwenye umiliki wa benki ili uwe mmoja, wewe uwe mmoja wa wamiliki wa ile benki. Na kuwa mmoja wa wamiliki wa ile benki sio mbali na nitakachosema leo.
Ndio.
Tunapozungumzia kuwa uwe mmoja wa wamiliki wa benki ni kwamba uwe mmoja wa wanahisa wanaomiliki ile shirika au benki. Na kuwa mmoja wa wanahisa lazima ununue hisa kwenye ile shirika. Leo tutazungumzia pia kwamba hisa ni kitu gani.
Ndio.
Na tukijua hisa ni kitu gani itatusaidia tuweze kujua kwa nini wewe na kuwa ni vizuri utumbukize hisa zako, ununue hisa kwenye ile shirika au benki, ili uwe mmoja wa wanahisa, uwe mmoja wa wamiliki wa ile kampuni. Ni sawasawa na wewe unapokuwa na duka lako, unapokuwa na biashara yako, lazima umetumbukiza mtaji ili kuwa na ile biashara, na ule mtaji ule ndio unakufanya wewe umiliki lile duka, kwa sababu umetumbukiza mtaji.
Ndio.
Na mwisho wa siku ile duka ukiuza, mwisho wa siku tunategemea upate faida. Ile faida ile ni ya kwako wewe, kama ulitumbukiza mtaji wewe peke yako.
Ndio.
Lakini kama mkitumbukiza wengi, mwisho wa siku ile faida mnagawana nyinyi mliotumbukiza mtaji. Na faida ile itategemea yule aliyetumbukiza mtaji mkubwa atapata sehemu kubwa ya faida, yule aliyetumbukiza mtaji mdogo atapata sehemu ndogo ya faida kufuatana na kiasi kile ambacho alikuwa ametumbukiza kwenye ile biashara.
Okay. Labda unisaidie, watu wengi ama Watanzania wengi hawajapata sana hii elimu ya kuwekeza, kwa maana kununua hisa.
Unadhani tatizo ni nini? Hii ni kitu kipya kwa Watanzania ama ni kitu gani ambacho kinafanya Watanzania wengi waogope kwenda kuwekeza ama kununua hisa?
Ni sahihi kabisa, hii elimu imekuja kwetu imechelewa, na hata kama imekuja haijaenda na msukumo ule ambao unastahili ipewe. Lakini nataka niseme kwamba kununua hisa ni sawasawa na kutumbukiza mtaji kwenye duka au kwenye biashara, kwa sababu unapofanya biashara unategemea mwisho wa siku upate faida. Narudia tena, ili upate faida ikusaidie wewe kufanya mambo yako. Na hivyo hivyo kwenye shirika, ukitumbukiza hisa ukawa mmoja wa wamiliki wa ile kampuni au benki, mwisho wa siku wewe unagawana ile faida ili iwe ndio ifanane na ile faida ambayo ungetegemea upate kwenye duka. Ndio hiyo faida ambayo benki inafanya biashara au shirika linafanya biashara ipate faida. Mwisho wa siku nyinyi mliotumbukiza hisa kwenye hilo shirika mweze kugawana ile faida. Ni vizuri wote tukafahamu kwamba kutumbukiza hisa kwenye shirika ni kitega uchumi, na mwisho wa siku mtu yoyote ambaye ameweka kitega uchumi anategemea apate kitu mwisho wa siku, apate faida. Na kwenye mashirika haya mengi ndio wanasema gawio.
Gawio.
Gawio linafanana na hisa ulizonunua. Narudia tena mtangazaji, kwamba kama ulitumbukiza hisa nyingi, gawio ni kwa hisa. Kwa hiyo hisa nyingi zitaleta gawio kubwa, kwa sababu kila gawio litafanana na hisa moja hizo.
Okay. Mpenzi mtazamaji, naamini unafuatilia namna gani unaweza kumiliki uchumi. Umezungumzia sasa kwenye hisa hizi, tunakwenda kujikita zaidi kuzungumzia mabenki. Kwani kununua hisa kwenye mabenki na kununua hisa kwenye mashirika kuna tofauti?
Benki ni shirika.
Nazungumzia kwenye taasisi zingine ambazo sio za fedha.
Tofauti iliyopo ni ile
Kwa mfano makampuni kama TBL, makampuni haya ya vinywaji baridi, na makampuni mengine labda ni mgodi pia unahitaji mtaji mkubwa. Kwa mfano labda hawa wachimbaji wadogo wadogo wanaposema kwamba wananunua hisa au ili wanaweka mtaji ili waweze kununua mashine kubwa za kisasa za kufanya nini, za kuweza kupata mashine ili waweze kununua mashine kubwa na bora katika kufanya uchimbaji wao. Wanasema kwamba tuweke hisa hapa, baadaye watumie mashine katika uzalishaji. Je, kuna tofauti uwekezaji huo, ununuaji hisa huo na ule kwenye mashirika ya kifedha, taasisi za kifedha? Karibu.
taasisi ya kifedha, unanunua hisa na unanunua hisa, ununui vifaa. Kwenye kampuni kama ni ya kwako, unatumbukiza mtaji kwa kununua kifaa ili kiendeshe ule mradi. Lakini kwa upande wa benki, niseme tena ni kwamba wewe unanunua hisa ili benki ipate mtaji wa kufanya mambo yake vizuri zaidi. Benki inauza pesa, benki inafanya shughuli za kibenki ni huduma ya kipesa. Kwa hiyo ukinunua hisa kwenye benki unakuwa umeiwezesha benki iweze kutoa huduma nzuri zaidi kwenye benki kwa wateja, na hivyo kufanya biashara nzuri zaidi, na hivyo kupata faida kubwa zaidi mwisho wa siku.
Sasa kwa watu wengine wanapenda faida zao wazipate haraka. Nimenunua hisa nimewekeza pale labda ni milioni 1 ama 500,000, lakini naona hapana, nahitaji pesa na pesa yangu nimeweka kule, nafanyaje ili nipate pesa kwa wakati na nisubiri mwisho wa mwaka?
Kwa benki tumesema vizuri kwamba hisa ukitumbukiza hisa kwenye benki unategemea benki uipe nguvu ifanye biashara vizuri zaidi ili mwisho wa mwaka iweze kupata faida kubwa zaidi, na hivyo gawio liwe zuri zaidi. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuwekeza kwa kitu haraka haraka, ndio hiyo labda ya kwenda kununua mitambo afanye biashara ipate upesi upesi. Lakini kwa benki unakuwa wewe umeweka mtaji wako kwa muda mrefu ambao una uhakika kwamba ni mtaji ambao umetumbukiza kwenye benki. Hiki ni kitega uchumi ambacho unakuwa na uhakika nacho kwamba mimi nimetumbukiza kitega uchumi kwa benki, kwa sababu benki zina usimamizi mzuri, zinasimamiwa na Benki Kuu na hifadhi na watu wengine, na una uhakika kwamba umeweka hela yako sehemu salama.
Okay. Je, siwezi kusema kwamba nimenunua mimi hisa zangu, lakini baadaye nikataka kuziuza zile hisa kwa sababu naona mbali sana kufika mpaka mwisho wa mwaka, mwaka wa kifedha wa taasisi hiyo. Nikasema hapana, mimi bado naiuza hapa katikati nifanye kitu kingine.
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri mtangazaji. Ukishaingia kwenye soko la hisa unakuwa tayari umejiwekea kitega uchumi ambacho wewe unaweza kukibadilisha siku yoyote, kwa sababu ukishaingia kwenye soko la hisa ina maana kwamba unaweza kununua hisa.